Video ya UNICEF inaanzia kwenye uwanja wenye mahema yenye nembo ya shirika hilo. Moja kwa moja tunaingia ndani. Daktari akitoa maelekezo kwa kina mama walioko na watoto wao wanaougua mpox. Miongoni mwao ni Primitive Nibitanga, mama wa watoto wawili. Primitive anasema,
Indwi zirenga 2 kubera ubwa mbere narazanye umwana wa mbere mutoyi w'uyu, ndashika ngaha, maze gushika ngaha ibintu vyamufata vyari ibihere biza birimwo amazi ku mubiri.
tumelazwa kwa zaidi ya wiki 2 sasa. Nilienda kituo cha afya lakini hawakuweza kumtibu mtoto wangu. Majirani walinishauri nije hapa kliniki.
Ni ukuvuga maze kugenda ku ma centre de santé barabimpisha, mugabo muri quartier barambwira ati hari ingwara yama bariko baravuga ko ari nk'ikiza, wari ukwiye kuja ku bitaro.
Nilifika na kulazwa. Mtoto wangu alikuwa mahututi, lakini wauguzi walijitahidi kwa kadri ya uwezo wao na haikuchukua muda, alipona.
Nca ndaza nshikira hariya epfo, ubu sinari bwabimenye.
Bahati mbaya, siku 3 baadaye, dada yake alipata dalili zile zile na tukarejea tena hapa.
Maze gutaha haciye imisi 3, uyu nawe yaciye atangura kuza ubuhere. Mugabo bivanye n'ukuntu nari namenye kumenya ibimenyetso vy'ukuntu ifata, naciye ndamunyarukana.
Daktari Fidel Chisahayo anahusika na usimamizi wa matibabu ya mpox katika hospitali hii ya Prince Rwagasore.
La première mesure, ça a été donc d'aménager les territoires parce qu'on recevait des cas de variole du singe qui étaient testés positifs, qui amenaient les cas positifs, mais aussi les cas suspects.
Hatua ya kwanza ilikuwa kutenga hili eneo kwa sababu tulikuwa tunapokea wagonjwa wa mpox na wanaoshukiwa kuwa na maambukizi. Kwa hiyo tuliandaa ili kuwa na eneo la wagonjwa na washukiwa.
Alors on s'est arrangé à ce qu'on ait un endroit dédié pour de la prise en charge de la variole du singe.
Tuliandaa pia timu ya wahudumu, wakiwemo madaktari na wauguzi kutoka idara nyingine kwa ajili ya mpox.
Donc les cas qui sont améliorés cliniquement, on les décharge et puis on leur conseille de continuer à s'isoler à domicile pendant quelques temps.
Wanaopona wanaruhusiwa na kushauriwa kujitenga kwa angalau wiki 3.
Du moins pour faire 3 semaines comme ça d'isolement.
UNICEF tayari imeomba dola milioni 58.8 kusaidia kupambana na mlipuko wa mpox barani Afrika, ikiwemo nchini Burundi.